Baki anakushangaa kwa sababu kila kitu amekielekeza. Tunaona kilichojiri baada ya Sauli kushindwa kulitimiza agizo la Bwana. Ni mambo gani yalijitokeza? Yapo mambo mengi yalijitokeza. Maana ukiendelea huku mbele tunaona hata mtumishi wa Mungu Samueli alipoona ya kwamba huyu Sauli hatendi tena jambo lake, hatendi jambo la Mungu ambalo ameambiwa kulitenda, ameanza kutenda tofauti na mpango wa Mungu, anaamua kwenda. Ukiendelea hapo kusoma hiyo habari yote hiyo huko mbele, anaamua kwenda Samuel kumtafuta Sauli, anamwambia vipi? Kwanza Sauli anamwambia kazi ya Bwana aliyonituma nimeifanya, nimeitekeleza kwa asilimia zote. Samueli ameshavurugikiwa ndani, anahimizwa, anamwambia huyu mtu huyu Mungu ameshakasirika juu yake. Samueli anamuuliza Sauli, kweli umefanya wewe kazi ya Mungu aliyokutuma Bwana? Umeifanya kama alivyokutuma? Ndiyo, nimeifanya. Samueli anamwambia, maana yake nini hii sauti nayoisikia masikioni mwangu ya hawa ng'ombe? Maana yake nini? Ni kweli mimi nimeifanya, na hawa ng'ombe naowasikia wanaulia, wanaunguruma, wametoka wapi kama kweli wote umewaangamiza? Mimi nimeifanya. Anazidi kusema hivyo. Lakini iko hivi ndugu zangu, mtu aliyeharibikiwa huwa ni fundi sana wa kujitetea. Kila unapomwambia ndugu, hiki unachokifanya mbona tunaona ni kama hakikupi heshima, hakimtukuzi Mungu, ni kama sio cha kimungu. Ana namna nyingi ya kujieleza, ana hoja nyingi, hayuko tayari kurekebishwa, hayuko tayari, na ndio maana atawasumbua hata kwenye kwaya. Kila mkimwendea mkalishe ili akae kwenye mstari, hoja zake ni nzito. Anawaambia kwa sababu ndani yake upo uharibifu ambao umekalia moyo wake. Mtafanya kazi ya kuchoka kama waliofanya wale wavuvi, wanamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha kwenye Luka 5 hii, usiku kucha tusipate kitu. Mtamshauri huyu mtu, mtachoka, kwa sababu ndani yake upo uharibifu umeachiliwa na adui. Aliyeharibikiwa upo. Huyu mtu aliyeharibikiwa ana namna nyingi ya kujitetea sana. Ukiona mtu yuko kanisani ana mambo anafanya ambayo sio ya kumpendeza Mungu, na bado mkimshauri mnamsogelea, anawachukia, anawafukuza, anajitetea, ana pointi nyingi sana, ni kwa sababu toba ya kweli ndani yake haipo. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na toba ya kweli akiambiwa hapa umekosea, huwa ni mwepesi kunyenyekea, huwa ni mwepesi kuomba radhi, huwa ni mwepesi, si mtu wa mashindano. Maana ndani yake wewe tu kabla hujamsogelea ukimwambia iliyo kweli ya Mungu, inazungumza kweli ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya muda, nataka tuangalie haraka haraka